Njema nataka kusema ni habari njema iletayo tumaini kwa wale wote waliotanga dhambini. Yesu mchunga mwema bado awatafuta. Ninayo habari njema nataka kusema ni habari njema iletayo tumaini kwa wale wote waliotanga dhambini. Yesu mchunga mwema bado awatafuta. Je, ndugu, unangoja nini unaposikia sauti ya Yesu ikisema moyoni mwako? Je, waidharau wacheza na dunia nayo mambo yake ambayo yanapita? Ndugu, njaa inakuja siyo ya chakula, bali ni njaa ya kukosa neno la Mungu. Na wazuri watatoka kutafuta wasilipate. Na heri yule anayeisikia sauti ya mchungaji anapomuita, atapata amani maishani mwake hadi mwisho wake uzima wa milele. Ana heri yule anayeisikia sauti ya mchungaji anapomwita, atapata amani maishani mwake hadi mwisho wake uzima wa milele. Je, ndugu, unangoja nini unaposikia sauti ya Yesu ikisema moyoni mwako? Je, waidharau wacheza na dunia nayo mambo yake ambayo yanapita? Ndugu, njaa inakuja siyo ya chakula, bali ni njaa ya kukosa neno la Mungu. Na wazuri watatoka kutafuta wasilipate.
Rafiki yangu mpendwa, nina habari njema mchana wa leo kwa ajili yako. Haijalishi umetanga mbali na dhambi kiasi gani, yuko Yesu aliyekufia pale msalabani. Anakualika mchana wa leo ufanye maamuzi ya kutembea naye, maana hakuna dhambi ambayo haitasamehewa chini ya msalaba wa Kalvari. Fanya maamuzi ya kutembea na Yesu ili aweze kukuokoa kipindi hiki cha mwisho. Mungu akubariki, Mungu akutie moyo unapofanya maamuzi ya busara ya kutembea na Yesu katika ulimwengu huu uliochafuliwa na dhambi. Bwana akubariki.
Ni heri ndugu yangu ungeliamua kumpokea Yesu akae ndani yako, neno la uzima, ili siku ya njaa ukawe wewe ndugu umesalimika.
Ungeliamua kumpokea Yesu akae ndani yako, neno la uzima, ili siku ya njaa ukawe wewe ndugu umesalimika. Je, ndugu, unangoja nini unaposikia sauti ya Yesu ikisema moyoni mwako? Je, waidharau wacheza na dunia nayo mambo yake ambayo yanapita? Ndugu, njaa inakuja siyo ya chakula, bali ni njaa ya kukosa neno la Mungu. Na wazuri watatoka kutafuta wasilipate.